Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukuza nywele kwa kutumia maji ya kitunguu, na ni kitunguu maji ambacho natengeneza mwenyewe nyumbani bila kutumia makemiko au kitu kingine chochote isipokuwa kitunguu maji tu. Na leo tunaenda kutumia vitunguu maji viwili hivyo hapo kama unavyoviona. Hatua ya kwanza utaviosha vizuri, utatoa maganda. Hatua inayofuata utavikwangua. Kama una blender nyumbani utablendi, na ni njia rahisi kabisa, lakini kama hauna blender nyumbani basi utatumia kiparuzio hichi. Utaparuza vitunguu vyako viwili kulingana na ukubwa wa nywele zako, lakini hata viwili vinatosha tu kwa nywele nyingi, pia vitunguu viwili vinatosha. Kwa wale ambao mnakuwa na maswali, nywele zangu ni nyekundu, nywele zangu hazirefuki, nywele zangu hazijai, jamani, hichi ninachokuambia ni cha kweli. Sema watu wanapenda kutumia kwa siku moja na nataka aone matokeo siku moja. Hapana. Kama umeamua kutumia kitunguu maji au maji haya ya kitunguu, hakikisha kwa wiki una spray kwenye kichwa mara tatu, na fanya hivi kwa wiki 3 au mwezi mmoja, na hatimaye utaona matokeo mazuri tu. Mwingine anapaka leo anauliza kesho, mbona sijaona matokeo? Jamani, haiwezi kufanya kazi kwa siku moja. Kwa hiyo hakikisha kama unafanya, fanya kwa wiki moja mara tatu au mara nne, alafu wiki ya pili angalia nywele zako zitakuwa zimeongezeka ukubwa, urefu pamoja na kujaa. Kwa hiyo ukishamaliza kukiparua kama hivyo, utaweka maji kiasi ambayo utakuja kuwekea kichwani kwako. Kwa hiyo maji utakayoweka, weka kulingana na wingi wa nywele zako ambao unayo, na maji ni ya kawaida, maji ya nyumbani kabisa. Unaweka, unachanganya kuhakikisha mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri, na baada ya hapo unachuja ili tupate maji yetu ya kitunguu. Kisha chuja maji haya, kama una mafuta ya maji nyumbani ambao wewe unayatumia. Kwa mimi leo nitaweka mafuta ya castor oil, natumaini wengi tunayafahamu na yanapatikana kwa urahisi kabisa. Mafuta ya castor oil ni mazuri kabisa katika ukuaji wa nywele zako, ni mazuri kabisa kwa kuongeza nywele zako. Kwa hiyo katika maji haya nitaongeza mafuta ya castor oil. Baada ya kuchuja maji haya nitaweka kwenye spray bottle. Hii ni chupa ambayo nitatumia kuspray maji yangu kichwani. Kwa hiyo nitaweka huko maji yangu, na wewe kama una chupa yote ile nyumbani utaweka, hakikisha tu umeitoboa kwa juu ili uweze kuspray maji haya kwenye kichwa chako. Na mafuta ninayozungumzia ni mafuta hayo hapo, hayo ndo mafuta ya castor oil. Mafuta haya ni mazuri sana kichwani, kama hauna yanapatikana madukani Tanzania nzima unayapata. Baada ya hapo utaweka maji hayo, na huko ndani nimeongeza karafuu, na ni karafuu ya unga, nimeweka kijiko kimoja, ndo maana hayo maji yamebadilika. Baada ya hapo umeshatengeneza mchanganyiko wako wa kitunguu maji, umeweka mafuta, umeweka na karafuu. Hatua inayofuata una spray kwenye nywele zako, na nywele zangu siku ya leo nilikuwa nimejisuka mabutu, kwa hiyo nita spray kwenye ngozi. Hakikisha una spray kwenye ngozi yako, alafu unakuwa kama una masaji ngozi yako ya kichwa. Kwa nini una masaji? Ili kuhakikisha kwamba hichi tunachokitengeneza au haya maji yanaingia kwenye ngozi na kusababisha ukuaji wa nywele zako. Kumbuka maji haya ni salama kabisa na wengi wametumia, wameona matokeo yake. Kwa hiyo usifanye kwa siku moja na kutegemea kuona matokeo kwa siku moja. Wakati unafanya, kuwa mvumilivu. Uvumilivu ndo kitu muhimu sana kwenye nywele zetu, kwa sababu wengine wanaona product, wanaona mafuta mengi mtu anatumia, anayapa siku moja, akiona haifai anatupa. Hapana. Hata mafuta ambayo utanunua, kumbuka, nunua, lakini yape muda kwenye kichwa chako uone kazi itakayofanya. Baada ya hapo imepita siku moja, siku mbili, nimefumua nywele zangu, na kama unavyoona nywele zangu hapo zimekuwa ni nyeusi, ni nzuri, ni ndefu, yani zinapendeza. Kwa hiyo hakikisha unatumia maji ya kitunguu maji, ni salama na ni mazuri sana kwa ukuaji wa nywele zako. Asante sana kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Usisahau kulike, comment, lakini pia subscribe ili uweze kujiunga na familia hii nzuri. Asante sana na karibu tena.